Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya kimichezo namba moja Tanzania kwenye kuweza kukuhabarisha saa 24 popote pale unapokuwepo unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu kwa sababu unakuwa tayari wewe ni mwanafamilia kabisa. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kubwa kabisa ambayo ina trend sasa hivi katika kikosi cha klabu ya Young na taarifa ambayo kwa sasa Tanzania ndio story kubwa kweli kweli. Sasa ukiachana na hayo yote, kabla tujafikia kwenye story kubwa, nikukumbusha kwamba kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa ndio unaingia katika chaneli yako ya Winner Media, basi jua ya kwamba umepitwa na vitu vingi kweli kweli. Sasa ili usiendelee kupitwa na vitu vingi, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa na kuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo kwa sasa ili uwe ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa kemkem za kimichezo. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans ni moja kati ya timu ambazo zimefanikiwa kutinga katika ile hatua ya pili sasa, ambapo ndiyo timu ambayo imefanikiwa kwenda kwenye ile hatua ya ambayo inakwenda inaitwa hatua ya kwanza. Hii Yanga aliyokuwa akicheza ilikuwa ni hatua ya awali, ambapo baadhi ya timu zitakazokutana ni CBE pamoja na klabu ya Young Africans, ambapo Red Arrows pamoja na TP Mazembe ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kukutana, pamoja na Jwaneng Galaxy watakutana na Orlando Pirates. Lakini story kubwa ni kuhusiana na CBE pamoja na klabu ya Young Africans ambao wanakutana katika mchezo huo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo kitendo ambacho klabu ya Yanga utakwenda kushuhudia, wanakwenda kukutana katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao umepangwa kuweza kupigwa mapema kabisa. Sasa wapinzani wa klabu ya Young Africans umeweza kushuhudia ni moja kati ya watu ambao ni wagumu kweli kweli, inaelezwa mara baada ya Engineer Hersi kuweza kufunguka juu ya kile ambacho kinachoitwa kwamba wanakwenda kwenye mchezo huo mkubwa, wanapaswa kuwa na nidhamu. Inaelezwa kwamba sababu ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuomba mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE CAF Champions League uchezwe Amaan Complex Zanzibar ni easy. Amesema katika kurudisha fadhila kwa Rais Samia Suluhu ambaye anatoa pesa kwa kila goli, ameona ni vema wakazi wa Zanzibar wakaishuhudie timu yao ambayo ina mashabiki wengi visiwani humo. Sababu ya pili ambayo hajaisema ni kuhusu idadi ndogo ya watazamaji Azam Complex, hali inayofanya baadhi ya mashabiki kushindwa kuiona timu yao. Baada ya ukarabati na uwekaji wa viti katika uwanja wa Azam Complex, sasa hivi unaingiza watazamaji 4,000 ambao ni 4,690, tofauti na awali kabla haujafungwa viti ulikuwa unaingiza watazamaji 7,000. Kwa hiyo ndo akaona sababu ya kwenda kuipeleka mechi hiyo huko. Sasa tuwafahamu wapinzani wa klabu ya Young Africans ambao ni hapa wanazungumzia ni hawa ambao ni klabu ya CBE kutoka kule Ethiopia. Jina kamili wanaitwa hapa anazungumzia Commercial Bank of Ethiopia ambao wanakutana na klabu ya Young Africans ambao wenyewe wameweza kufanikiwa kuweza kumtoa SC Villa kutoka kule Uganda, ambapo jina lao nimekwambia kamili ni Commercial Bank of Ethiopia Sport Association, ambayo kwa mujibu wa Wikipedia kutoka Google wanasema ya kwamba klabu hiyo imeanzishwa mwaka 1952 katika jiji la Addis Ababa huko Ethiopia, ambapo wanashiriki katika ligi kuu ya nchini Ethiopia Premier League, ambapo nafasi hii ya kuweza kutinga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sio kama unaweza kusema kama upande wa Azam FC labda mshindi wa pili. Hapana, wao walikuwa ni mshindi wa kwanza katika timu 16, yani wako sawa tu kama na klabu ya Young Africans, ambapo wenyewe wanakuwa wana timu 16 ambazo wanakutana katika mchezo huo. Pindi ambapo utakwenda kushuhudia mchezo huo mkubwa ambao wanakwenda kukutana klabu ya Yanga dhidi ya hawa si wengine bali ni CBE, ambapo kwenye kikosi chao wana vijana wadogo kweli kweli, ambapo mchezaji mwenye umri mkubwa ni golikipa wao namba moja kabisa ambaye anaitwa Frew Getahun mwenye umri wa miaka 32 ambaye ndo ana umri mkubwa, lakini wengine ni kuanzia 27, 25, ni watu ambao wanapatikana kwenye kikosi chao hicho ambacho ndio kikosi ambacho inaelezwa kwamba ni kikosi tishio kweli kweli kwa pale Ethiopia. Lakini ukubwa wa kikosi chao, wana wachezaji takriban 39, na umri wa timu yao unakadiriwa kwamba ni zaidi ya miaka 23, unaona bana, ambapo national team players wako watatu ambao wanacheza katika timu ya taifa ya Ethiopia. Wachezaji wao waliopo wanacheza katika timu ya taifa ni wachezaji watatu tu, unaona bana. Kwa hiyo bingwa namba moja kabisa Ethiopia, unaweza ukashangazwa kwamba anatoa wachezaji watatu, kwa hiyo utaona namna gani ambavyo ni timu kubwa ama kiasi gani. Lakini uwanja ambao ni wanatumia wa kwao sasa wenyewe unaitwa Yidnekachew Tessema Stadium, ambao una viti takriban 35,000, yani ni kwamba una uwezo wa kuingiza mashabiki 35,000. Unaona bana. Kuhusiana na kikosi chao, thamani ya kikosi chao haijaelezwa moja kwa moja kwamba wana usajili wa kikosi gani, lakini kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu wa mwaka 2025 waliishia katika first round, yani hatua ya kwanza, yani ni kama tu ambapo wanakwenda kukutana na Yanga alafu wakatoka. Mwaka 2025 waliishia hapo, lakini mwaka 2010 ndio ilikuwa mwaka wa mwisho, yani ambapo walikutana kati ya mwaka 2010 ambapo first round pia waliweza kuishia. Lakini historia mbaya kwa upande wa klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba ni mara chache na haijawahi kutokea klabu ya Yanga ikakutana na kikosi ama timu yoyote ambayo hapa nazungumzia inatoka Ethiopia ikaweza kufanikiwa kuweza ama Yanga ikaweza kufanikiwa kuweza kuchomoka kwenye timu hizo, kwamba haijawahi kutokea. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo inavyokwenda. Lakini kikosi cha klabu ya Young Africans kinaaminiwa kwamba ni kikosi tishio kweli kweli kwa sasa, na kila mmoja anakubali ya kwamba huyu ambapo ni CBE amekutana na kipimo tosha kabisa, na klabu ya Yanga imekutana na kipimo tosha, pengine huenda ikawa ni mechi bora zaidi, ambapo klabu ya Young Africans wana faida ya kwamba wataanzia ugenini ambapo ndio huko Ethiopia. Mechi hii imepangwa kuweza kupigwa katikati ya mwezi wa 9, ambapo ndio utakwenda kushuhudia gemu hiyo ikiweza kuanza kulindima. Ni michezo miwili kama kawaida, ambapo unakwenda kushuhudia mchezo wa kwanza unapigwa Ethiopia, mchezo wa pili unapigwa pale katika dimba la Mkapa, ambapo katika mchezo uliopita sasa huwa Vitao wale waliosema kwamba hana furaha, mbona amekuwa na furaha sasa na akachangia mabao 4. Hapa nazungumzia Clatous Chama, ameandika rekodi kuwa mchezaji wa kwanza CAF Champions League kutoa assist 4 katika mechi moja. Hii ni rekodi mpya ambayo ameweza kuandika Clatous Chama. Chama amehusika kwenye magoli 7 katika mechi 3 Za mwisho. Unaona bana Azam, Vitalo akafunga hapa. Vitalo pia mechi ya pili akatoa assist 4. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia kwamba ni mchezaji wa aina gani. Weka maoni yako hapo chini, umeionaje timu hiyo ambayo anakutana na Yanga?